Kama ambavyo watu wakikutazama nje wanajua huyu sura yake ni fulani,
Just as people look at you from outside and know this face belongs so and so.
ndivyo ilivyo na Mungu anapotaka kushughulika na maisha yako.
In the same way, when God wants to intervene in your life,
Haangalii sura uliobeba, anaangalia moyo wako.
is looking at your heart.
Moyo wako ndio uso wako mbele za Mungu.
Your heart. That is your face before God.
Mungu akitaka kukutazama na kukuangalia
When God wants to behold and to look at you in order to heal you,
ili akuponye, ili ajifunue kwenye maisha yako,
in order for him to reveal himself in your life,
ni lazima moyo wako uwe sawa sawa mbele zake.
your heart must be upright before God.
Wanadamu wanaangalia kwa macho ya nje, lakini Mungu anaangalia moyo.
Men look at the physical eyes, but God looks at the heart.
Kwa hiyo usiposhughulika na moyo wako, manake Mungu atakuwa hakuoni na wewe utakuwa unamuona Mungu.
So if you don't deal with your heart, God will not be seeing you.
Na Zaburi ya 51 inasema moyo uliopondeka na kuvunjika Mungu hataudharau.
And Psalm 51 says, the broken and contrite heart, God will never despise.
Na kwa tafsiri nyingine, kuna aina ya mioyo ambayo Mungu huidharau.
In other words, there are some hearts that God despises.
Na ndio maana kuna watu wamekuwa wanafunga na kuomba na hawaoni matokeo.
And that's why some people fast and pray, but they see no result.
Wanaweza wakawa na nafasi hata ndani ya makanisa, lakini hakuna matokeo.
They can have chance in the church, but there is no result.
Kwa sababu Mungu haangalii bidii ulionayo.
God is not looking at your hard work.
Bidii ulionayo kama moyo wako sio mnyoofu mbele za Mungu, haina matokeo.
Your hard work, if your heart is not upright before God, there is no result.
Ndio maana tumekuwa na watu wanafunga na kuomba waone matokeo.
That's why how people keep praying and fasting, there is no result.
Wengine wanatoa na sadaka zao, sadaka zao haziwaletei matokeo.
Some people even give offering, but nothing is happening.
Kwa sababu Mungu haangalii fedha unaotoa ama kiwango cha fedha unachotoa.
Because God is not looking at the money you are giving out.
Mungu anaangalia moyo unaoiachia hiyo sadaka.
God is looking at the heart that released that offer.
So mbele za Mungu, Mungu haangalii unachokifanya.
So before God, God is not looking at what you are doing.
Mungu anaangalia moyo wako.
God is looking at your heart, because your heart is not.
Kama umesoma kwa habari za Simon mchawi, maandiko yanasema Petro anamwambia huna fungu wala huna sehemu katika ufalme huu, kwa kuwa moyo wako si mnyoofu mbele za Bwana.
If you've heard about the Simon the sorcerer, Peter is telling him that your heart, that's what the Bible says.
Mungu amekupa uhuru juu ya moyo wako.
God has given you freedom about your heart.
Uchungu ukiwepo ni umeamua we mwenyewe.
If there is bitterness, you have made a decision.
Hasira zikiwepo na kisasi kikiwepo ni umeamua we mwenyewe.
If there is anger and retribution, it's you who have decided.
Na vitu vyote hivyo vinapinga Mungu kujifunua kwa wanadamu.
And all these things stop God.